Atasema ati wafanyikazi wote wataanza kulipishwa tax ya oxygen. Ninajua ati 3% ya oxygen. Ruto, tunakuelewa sana, tunajua tactics zako. Hata utaanza ati tax of walking, hiyo mambo tunajua. Na mara hii saizi wajinga washimu baba Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndo alifanya ulienda university ukachukua hiyo degree yako. Raila Amolo Odinga ndo alifanya hata uko hapo hivyo. Mimi nataka kukuambia venye ulikoma matiti ya mamako ndio inafaa kukoma Raila Amolo Odinga.
Koma bwana, koma.
Alafu kitu ya pili, Ruto, unajaribu kutetea ndugu yako Mackenzie kwa sababu unajua Raila akienda huko, Raila atuambia sisi wananchi tuende tujiwekee haki sisi wenyewe. So ukaona ndugu yako Mackenzie ni kama atafanyiwa mambo mabaya, ukaona uambiwe Kithure Kindiki ahakikishe Raila ajenge huko, na tunataka kuambia haki lazima utafanya haki, tunataka kama jinsi utatoka kwa hiyo kiti kabla miaka 5 ishe, ndio tunataka hivyo ifanyike. Unaenda kushtuashtua huku nani huyu jamaa Ezekiel ndio upate hizo pesa, ni sawa, lakini tunataka kukuambia wewe mama, najua bibi yako ni Gachagua, nataka nikuambie hiyo vitu ambayo unafanya itaisha very soon. Nataka niongelee mambo ya ati coalition. Sisi hatutaki coalition, hatutaki kuungana na serikali. Sisi yenye tunataka ni mwananchi wa haki, mwananchi wa kawaida atetewe. Ati coalition. Sasa mi niulize, ati hii coalition government, ati sasa ati Raila akoe chini ya Ruto. Yo, does it make sense? Hiyo ni kama monkey kwenda kwa abudu mbuzi, na hiyo ni kitu si hatutaki. Hii mambo ya coalition government sisi tumekataa. Raila, mi nataka niseme hivi, hiyo bipartisan acha ikuwe ya mwananchi wa kawaida, si ya kwenda kutafuta handshake. Juu tunajua mkono ya Ruto ni ngumu, atakusalimia na tukusahau. Ruto atakusalimia na uende ukiendanga, na hiyo mambo si hatutaki. Sisi tunataka wewe ukuwe president. Wale watu ambao wako nyuma ya Raila Amolo Odinga, ikiwemo mkubwa wa chama yangu DAP Kenya, nataka nikwambie, hakikisha kuwa huyo mzee hajasalimia Ruto. Ndio maana hata bibi ya Dedan Kimathi alikufa. Wakati wa Moi bibi ya Dedan Kimathi alikuwa. Wakati wa Kibaki bibi ya Dedan Kimathi alikuwa. Wakati wa Uhuru bibi ya Dedan Kimathi alikuwa. Lakini wakati wa Ruto bibi ya Dedan Kimathi anaenda. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hata Ruto ameanza hata kulipisha hewa. Ninajua very soon atasema ati wafanyikazi wote wataanza kulipishwa tax ya oxygen. Ninajua ati 3% ya oxygen. Ruto, tunakuelewa sana, tunajua tactics zako. Hata utaanza ati tax of walking, hiyo mambo tunajua. Na mara hii saizi wajinga waliisha, juu hata kuku kiangalia tu inakuangalia inajua unataka kuifuata. Sahii Kenya hakuna wajinga, sisi tunakwambia tunataka haki tutendewe haki. Jambo la kwanza, wewe na huyo nani huyo Chebukati inafaa mtafutane, mtafute venye mtajiua nyinyi wenyewe, kwa sababu si hataki wenyewe kwa uji tutaua vibaya. Mi nashukuru sana. Mimi kwa majina ni Okelele, mimi ndio Western Youth Leader. Nashukuru sana watu wa Vihiga, niliona pia mliandamana. Asanteni sana.